Tutatakikana tujirekebishe jamani, hasa katika swala hili. Mtakosana sana ndani ya nyumba kwa sababu ya swala hili. Kwa watu wajirekebishe, si upande wa waume tu, hata upande wa wake. Pengine yule mume azungumza na mkewe hata habari ana, basi inshallah, sasa leo nikupikie nini, kisha arudie, anaomba unipikie chapati na maharagwe mfano. Ah, sawa, kumbe hayuko yeye, yeye angalia pilau. Akija mume mpikiwa viazi vya mchuzi sijui na nini, kitu gani, kitu gani? Si nilikwambia hivi? Ah, kuniambia hivyo, uniambia hivi, ulikuweko wewe, akili yako ulikuwa hata huko wewe. Wewe ulikuwa kwenye simu, habari huna. Wakati nikikwambia fanya hivi na hivi, wewe ulikuwa habari huna. Hili liko upande wa kina mama na upande wa kina baba kadhalika. Hili jambo liko. Kwa mwanzo sikiliza, zungumza. Ikiwa wahitaji chochote katika hiyo simu yako, baadaye ukiwa peke yako utafanya hili jambo. Kwa hili ni jambo katika mambo ambayo yamezuka leo na yaleta matatizo katika majumba. Watu watakana wachunge. Itumie kwa ajili ya kukupa nafuu katika mambo yako, si kukuharibia mambo yako. Na ndio maana wakati mwingine tu basi wewe wazima simu kila wakati. Mfano mtu akwambia si nitengezwe ili inirahisishie mimi kazi, nitaitumia wakati nataka, nitaizima wewe wakati ule nataka kuitumia. Sikununua kwa ajili yako, nanunua simu yangu kwa ajili yako. Nainunua inisaidishie mimi mambo yangu, sio ninapotaka mimi nitaiwasha nikupigie, salamu alaykum, kuna jambo fulani kadha wa kadha, sio nitakupigia. Na wewe pia yako zima ukitaka, wakati wahitajia washa. Kwa unapoingia ndani ya nyumba yako ukiwa utaizima, uweke kando. Alhamdulillah, khairi kubwa, khairi kubwa. Wallahu almusta'an.